Kwenye ukurasa wa Dogo Sajent ameposti masaa mawili yaliyopita kwenye Insta story, lakini pia ameposti hadi kwenye posti ya kawaida. Yes, ameposti akiandika kama ifuatavyo. Acha nikusomee kidogo. Ameandika, "Habari ndugu zangu, ningependa kuwajuza ndugu zangu kwamba kuanzia leo sipo Wanaman Gang. Kwa haraka haraka nimejaribu kujiuliza ikiwa mimi kama anko niliweza pia ankali kuzungumza vitu viwili vitatu kumwombea msamaha Dogo Sajent kwa mashabiki zake kama amemkunjia na nini, ili iwe bless kwa upande wake, na anajua huyu mdogo yuko kwenye mikono ya Wanaman Gang, kwa sababu hata mimi nilikuwa nikimuhitaji hapa shows nyingi ananiambia bwana, niko na Wanaman Gang na Chino ni good guy, I know. I don't expect kusikia mambo tofauti kutoka kwa huyu dogo. Lakini pia katika caption sasa ndio kumezua kidogo sintofahamu. Sintofahamu inakujaje? Kesho nitaongea kila kitu nilichopitia. Sasa within a particular of time, yani ukiangalia ni siku kadhaa tu toka huyu dogo aingie kwenye Wanaman Gang. It's like tunaweza kusema tuka assume it's like 4 months now, kama miezi 4 hivi alikuwa Wanaman Gang toka sakata lake na Pattern akawa Wanaman Gang. Sasa sidhani kwa hii miezi 3 au 4 anaweza kuwa na mazito aliyopitia. Imefanya mpaka mashabiki washuke kwenye kurasa waseme vipi tena, kuna nini kimetokea? Tutakusikia mazuri, tutakusikia mabaya. Wengi wameandika vitu tofauti tofauti, wengine wamehoji mpaka labda tena imekuwaje? Ni masuala ya kucheki movie kwenye floor ya juu au ni nini? Mimi sitaki kusema chochote, lakini naingojea kesho kwa sababu ametuahidi kesho atazungumza. Je, itakuwa ni press ama ni press au ni nini? Najuza itakuwa press au itakuwa tu ni mazungumzo ya Instagram tu ya kawaida yeye mwenyewe. So hajataja muda wa mazungumzo, amesema tu kuanzia leo sipo Wanaman Gang, lakini kesho nitaongea kila kitu. Haijulikane saa ngapi, wapi na nini, kwa wadau kuweza kupata info ya kijana ambaye anakuja kwa kasi, anaitwa Dogo Sajent. What's going on ndio kitu ambacho najiuliza kichwani sasa hivi, kuna nini? Maana anasema kwa yale kila kitu nilichopitia. Sasa sisi kwa sisi tunaona huku tunajua tu kwamba mziki ni biashara ambayo watu wanaenjoy. Je, kuna aliyopitia? Hilo la kwanza. Lakini tahadhari yangu nahisi kama je, hii inaweza kuwa kiki? Inaweza kuwa kiki ya kumreform Dogo Sajent aweze kukaa pale, ama ni kweli kuna kitu amekipitia? Well and fine, kama haitokuwa kiki itapendeza sana, lakini kama itakuwa kiki itakuwa ni mbaya sana, kwa sababu watu ikiwa bado wanajaribu kuangalia wanasafisha vipi mioyo yao kutokana na kile ambacho kilikuwa kimemgubika ambacho hajakisababisha yeye.